Sasa kama wewe ni mpenzi wa movie za kutisha, hii hapa ni kwa ajili yako. Mimi nitakupa story tu alafu wewe utaenda kufuatilia hii movie nzima. Mimi ni Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. Tunaanza kwenye hili jumba moja hivi. Unaambiwa ni jumba la miaka mingi sana iliyopita. Ni kama miaka 400 hivi. Umeona? Na kwenye hili jumba kwa sasa hivi, ama mmiliki wa hili jumba sasa hivi ni huyu mzee hapa anaitwa Owen. Mzee alikuwa ametulia zake nyumbani akasikia hodi. Akaenda kuchungulia ni nani ambaye anapiga hodi. Basi akamkuta huyu kijana mmoja hivi anaitwa Neil. Neil alikuwa na ghadhabu sana, yani kuna kitu kama anataka kujua ambacho anatamani sana aweze kujua usiku wa leo. Basi mzee akamkaribisha ndani. Neil akaanza kujieleza kwamba amekuja kumuona mke wake ambaye amefariki. Sasa amekuja kumuona mke wake ambaye amefariki kivipi na kwa nini amekuja kwa huyu mzee? Najua unatamani kufahamu, hata mimi nataka nijue hicho kitu. Kwa nini amekuja kwa huyu mzee anataka kumuona mke wake ambaye amefariki, anasema miaka iliyopita. Basi mzee akamwambia kwamba sio leo, hayupo tayari kuweza kufanya hicho kitu kwa siku ya leo kwa sababu hii huduma kwanza anataka kuicancel kabisa. Neil akasema kwamba anahitaji sana, ni kitu muhimu anataka kumuuliza, kwa hiyo anaomba sana aweze kuongea na mke wake. Basi mzee akamwambia kwamba haiwezekani. Neil akatoa mpaka kibundo, unaambiwa akatoa pesa akamwekea mezani, akamwambia kwamba hii pesa hapa natoa ni dola 2000, naomba niweze kumuona mke wangu. Basi mzee akamwambia kwamba hapana, siwezi kwa leo. Neil akawa amekaziwa kivyo, basi akaondoka zake. Sasa mzee anawezaje kuweza kuwaonyesha watu ambao wamefariki mpaka unamfanya mtu aweze kuongea na mtu ambaye amempoteza ndugu yake miaka mingi maybe. Sasa baadaye mzee akaingia kwenye chumba na akaanza kurekodi video ya kusema kwamba muda wake umefika na yoyote ambaye ataona hii video basi ajue kabisa huyu mzee ameshafariki. Sasa mzee ni kama alikuwa anajitengenezea kifo mbele baada ya hii video, kwa sababu alikuwa anasema kwamba kama unaangalia hii video basi ujue kabisa mimi nimeshafariki na huu ni ujumbe ambao unakuhusu wewe. Alikuwa anatengeneza video kwa ajili ya nani tutakuja kujua pia baadaye. Basi baadaye akaenda kwenye chumba ambacho kinapatikana kwenye hili jumba la kifahari. Akawa ametoa kidani cha mke wake na akampatia mzimu ambaye anapatikana kwenye hili jumba, kwenye moja kati ya chumba kwenye hii nyumba hapa. Basi huyo mzimu unaambiwa kila kitu chochote ambacho kinahusiana na mtu ambaye unataka kumuona ambaye maybe alishakufariki, basi yule mtu anaingia ama anakuwa yule, yani yule mzimu anabadilika kuwa yule mtu ambaye unataka kumuona wewe. Basi mzee alikuwa amepeleka kidani cha mke wake na alitaka kuongea na mke wake. Basi mke wake alivyotokea, mzee akasema kwamba muda wake umefika na anahisi kwamba hataki kabisa kuendelea na hizi kazi, anataka kuchoma hii nyumba yote. Mke wake akaanza kumwambia kwamba usifanye hicho kitu kabisa, ni hatari. Mzee akasema kwamba hapana, anahisi muda wake umeshafika na hataki kuendelea kuteseka kwa sababu kwanza ameumwa kwa muda mrefu sana. Basi mke wake akaanza kumkataza kufanya hicho kitu, lakini mzee unaambiwa akawasha huo moto kwa sababu alikuwa amemwaga petroli, unaambiwa nyumba nzima hapo kwenye hicho chumba, kwa sababu unajua nyumba za watu huko ni nyumba za mbao mbao, kwa hiyo ukiwasha kidogo tu nyumba nzima inawaka. Basi unaambiwa ghafla tunakuja kuona baada ya kuungua nyumba, huyu mzee akaanza kuungua yeye. Anapiga kelele kinoma, ametoka kwenye kile chumba kwenye basement anakuja juu. Sasa kwa nini ameungua huyu mzee baada ya yeye kuiunguza nyumba? Tutakuja kufahamu pia baadaye. Turuke kwanza mpaka kwenye upande wa pili. Tunakuja kuona hawa mabinti wawili hapa. Mmoja anaitwa Iris na mmoja anaitwa Katie. Sasa huyu Iris alikuwa anaondoka kwenye hichi chumba ambacho alikuwa amepanga kwenye mji. Huyu Katie anamwambia kwamba unajua ni kosa sana ukiwa kodi yako imeisha na mwenye nyumba amekufukuza alafu unarudi nyumbani kwake bila taarifa. Iris akasema nimekuja kuchukua vitu vyangu tu. Umeona? Sasa alikuwa ameondoka kwenye hichi chumba ambacho amepanga kwa sababu ameshindwa kulipa kodi. Yani anaishi mjini lakini maisha yake ni magumu sana. Ni wamemaliza chuo hao. Hawana mishe ya kufanya. Basi akati anaondoka akapokea simu. Simu inayosema kwamba Iris, baba yako amefariki na amekuachia urithi. Inabidi uje kumiliki vitu ambavyo alikuwa anamiliki, yani uje kusign ili uweze kumilikishwa. Sasa Iris akikumbuka kwamba yeye na baba yake hawajaongea ni miaka mingi sana, ni kama walikuwa na ugomvi hivi baada ya mama yake kufariki. Sasa anajiuliza huyu mzee ameniachia urithi gani? Sasa kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba Iris ametoka kufukuzwa, kodi yake imeisha. Yaani maisha yake ni magumu in short. Kwa hiyo akisikia urithi hapa hata ungekuwa ungechanganyikiwa kwamba he, mzee ameniachia pesa, ameniachia urithi wa vitu gani? Alikuwa yuko excited kwa sababu maisha yake ni magumu, amemaliza chuo, haelewi nini afanye mjini. Basi aliposikia hii taarifa akaona sio mbaya, mimi nachukua zangu moyo naenda nyumbani. Sasa kabla ya kukata hii simu, rafiki yake akamwambia kwamba wewe ulisema babako amefariki muda mrefu. Alimdanganyaga rafiki yake kwamba babake amefariki, lakini babake alikuwa bado hajafariki. Akamwambia kwamba umesikia hii simu sasa hivi ndo amefariki sasa. Umeona? Basi Iris hakuchukua muda, unaambiwa kaenda kukata ticket, kafly Kaondoka zake kutokea kwenye huo mji ambao ulikuwepo mpaka mji ambao inasemekana kwamba baba yake ameacha mali nyingi sana. Basi akawa amekuja kwenye huu mji hapa kama unavyouona, na akaenda kuthibitisha mpaka hospitali kwamba baba yake amefariki, akaonyeshwa mwili wake na akathibitisha kwamba ndio ndo mzee. Basi moja kwa moja akawa amepelekwa kwenye hizo mali ambazo baba yake sasa ameziacha. Hili jumba unaloliona hapa, nadhani unaweza kuona space ambayo hii jumba inalo. Jumba moja hivi la kitambo sana, afu ni la kifahari. Unajua wanasemaga old is gold. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ina mahadhi ya kifahari ya kifalme, unaona. Sasa akawa amejaribu kukagua hiyo nyumba, haamini kwamba mzee wake alikuwa anamiliki hii nyumba kivipi? Mbona mzee wake alikuwa hana maisha haya? Imekuwaje yani? Basi huyu jamaa ambaye ndo msimamizi, tunaweza kusema kama ndo mwanasheria akamwambia kwamba hii ni mali ya baba yako na unatakiwa umilikishwe wewe. Sasa kabla sikumilikisha, nikuache kwanza uweze kukagua, uweze kuangalia mandhari na vitu kama hivyo hapa, alafu ukisharidhika tutakutana ofisini kwa ajili ya kuweza kusign uweze kumiliki mali ya baba yako. Iris akasema haina shida, kwa sababu ni kitu ambacho mtu yote angefurahia kuachiwa mali za gharama kama hizi hapa. Basi akawa ametathmini hicho kitu na akaonyeshwa mpaka mandhari ya nje, kama unavyoona ni nyumba fulani kubwa sana kama chuo unaambiwa. Basi usiku ambao Alice alikuwa peke yake kwenye hili jumba ni kubwa sana, ambacho yani ni kitu ambacho unaweza ukadondoshwa kwenye hili jumba hapa alafu ukaogopa kutembea ndani yake, kwa sababu ni jumba fulani hivi kubwa ambalo linahitaji umeme wa kutosha ili uweze kuangalia kila kitu. Basi Iris akaanza kukagua kila kitu ambacho kinapatikana kwenye hili jumba. Hasa kitu ambacho hakujua kwamba kwenye hichi chumba ambacho kipo kwenye basement kuna shimo ama kuna tundu kubwa ambalo limepasuliwa hapo, kuna kiumbe kinaishi humo ndani ambacho Iris yeye hakupata taarifa ama hakuambiwa kabisa kuhusiana na hichi kitu, na hakujua pia. Baada ya kuzunguka kwenye hiyo nyumba siku nzima hakuona hilo tundu. Sasa amekaa usiku anaongea na rafiki yake ambaye ni Keti, anamwambia kwamba ise, sijaamini hii nyumba ni kubwa sana, babangu sikuwahi kuwaza kama angekuwa na nyumba kubwa kama hii kwenye jiji kama hili. Keti akasema una uhakika ni babako anamiliki? Akasema ndio. Umeona? Sasa usiku akawa anaona ngoja nikafanye tour ya usiku. Unajua amezunguka siku nzima lakini bado hajalimaliza ile jumba. Basi akati anatembea usiku akaona chumba kimoja ambacho kilikuwa kimezungukwa na picha nyingi sana kabla hujakaribia mlango wake. Sasa kwenye hichi chumba ama huu mlango, kabla hujaingia kwenye chumba kuna maandishi mengi sana ambayo yana lugha za ajabu kwenye mlango wake hapo. Akajaribu kufungua akakuta huu mlango umefungwa bwana, umelokiwa. Akaona sio kesi. Akawa amerudi zake juu, na juu kulikuwa na counter. Ni sehemu ambayo unapata vinywaji, unajua ni nyumba fulani la kifahari. Basi ghafla kama amesikia kuna mtu ameingia ndani, akashika chupa akamwambia, "We nani?" Jamaa kama amejitambulisha, "Bwana, mimi naitwa Neil na nilikuja kwenye hii nyumba mara kadhaa. Nilikuja kwa ajili kumuona babako." Kwa ajili gani? Akaambia kwamba nimekuja kumuona mke wangu ambaye amefariki, nataka niongee naye. Ah, hichi kitu kikamshangaza Iris kwamba huyu anaongea kitu gani? Kwani hii ndio sehemu ambayo mke wake amezikwa au? Jamaa akatoa kibunda, unaambiwa, akasema hii hapa ni dola 2000, nataka kuongea na mke wangu. Iris akawa ameshangaa, uongee na mke wako kivipi sasa? Mbona sikuelewi mzee? Jamaa akasema kwamba nadhani unanielewa, lakini tu unataka labda niondoke. Unaambiwa mshikaji kaongeza pesa, natoa pesa zangu zote, nataka niongee na mke wangu. Akaambia unamaanisha nini? Sikuelewi. Mshikaji akaanza kueleza kwamba yeye anajua kila kitu kama Iris hajui kinachoendelea kwenye nyumba. Hii ni nyumba ambayo kuna baraka ndani yake, yani kuna kiumbe ambaye unaweza ukampatia kitu ambacho mtu ambaye amefariki muda mrefu alikuwa anamiliki ama anacho, afu ule mzimu ukakipokea kile kitu na ukajibadilisha kumleta yule mtu ambaye amefariki muda mrefu na ukaongea naye. Basi Iris akasema kwamba mimi sielewi hicho kitu ambacho unakizungumzia wewe. Jamaa akasema wewe chukua hii pesa na niruhusu, mimi najua kila kitu, najua kufanya kila kitu ili niweze kumrejesha mke wangu niongee naye. Iris akawa amebaki kushangaa. Ah, huyu jamaa anaongea nini? Basi unaambiwa kwa sababu alikuwa ameona pesa na ni pesa nyingi. Kumbuka Iris ana maisha magumu, nimekwambia. Inawezekana amepewa urithi ndio, lakini pesa hana. Kwa hiyo akaona hii pesa mbona bado ni nyingi kwangu, nahitaji hii pesa. Mshikaji akasema kwamba kuna chumba ambacho ni cha siri sana kipo chini kule, ndo anapatikana huyo kiumbe. Iris hakumuelewa na akamwambia kwamba mimi sina funguo ama sina access ya kuweza kukuruhusu wewe uingie kule. Kwa hiyo tulia. Umeona? Basi hicho chumba akawa amekifikiria sana kwamba funguo hicho chumba natoa wapi? Sasa mbona kama nakosa pesa hivi? Basi leo akawa ameenda kwenye ofisi ya yule mzee ambaye ni msimamizi wa ama tunasema mwanasheria tuseme kwa upande wetu kisasa sasa. Akamwambia kwamba nadhani hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvione, babako alikuachia. Picha za utoto unajua, picha zile ambazo Iris alikuwa na babake muda mrefu uliopita.
Na akaambiwa kwamba kuna huu mkataba unatakiwa usaini ili uweze kuwa mmiliki sasa halali wa ile nyumba pale. Iris akaona haina shida, nipe mkataba ni saini bwana, chap chap. Tena hii ndo tunapendaga kwa sababu unajiaminisha kwamba nyumba ni ya kwangu sasa hivi. Basi Iris akawa amesaini ule mkataba. Mshikaji akamwambia kwamba sawa, kuna makabrasha pia haya hapa ambayo unatakiwa kuyachukua, yanahusiana kabisa na ile nyumba. Basi kwenye hayo makabrasha kulikuwa na funguo, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na siri za hiyo nyumba hapo. Umeona? Kama hati fulani hivi ambayo ina vitu, funguo na vitu vingine ndani yake. Basi Iris akawa amechukua na akagundua kwamba kuna funguo ambayo maybe ndio ile funguo ya basement kule chini kwa ajili ya yule mtu ambaye anaweza akamuingizia pesa nyingi sana. Akakuta pia kanda ya VHS ambayo babake unaambiwa aliacha maelezo ama instructions ya mtoto wake kufata akipata huu urithi. Basi akawa amemuita rafiki yake pia, akaanza kumueleza kwamba bwana, nikwambie kitu. Kuna jamaa amekuja jana amesema kwamba na dola 2000 anataka kuongea na mtu ambaye ni mke wake, sio alifariki huko. Anasema kwamba ananipatia pesa ndani ya dakika kadhaa tu aongee na mke wake amefariki. Kuna kiumbe huko chini huko, sio anaweza akajibadilisha kama mke wake. Hivyo yani mambo mengi mengi. Yani unaambiwa Iris alikuwa ajali kabisa kuhusiana na hayo maajabu ambayo yanaendelea kwenye nyumba. Ni kama mtu ambaye alikuwa hashangai kabisa. Rafiki akamwambia, unajisikia unachokiongea? Eh? Umeshasema kwamba kuna kiumbe cha ajabu huko chini. Ina maana hii sio sehemu sahihi kabisa sisi kuwepo. Iris akasema, bwana, mimi sijali kama babangu alikaa hapa na mpaka amezeeka yukogo hapa. Ina maana sio sehemu hatari. Umeona? Basi rafiki yake akawa anajiuliza kwamba wewe una uhakika na unachokiongea? Akamwambia ndio, kwa sababu wewe fikiria, hii nyumba ni kubwa sana, unaweza kufanya biashara aina yoyote kwenye hili nyumba. Mimi unajua nataka kuwa artist painter, yule wale watu ambao wana paint mapicha wanabandika kwenye majumba yale ambayo watu wanaenda kununua mapicha yale yaliyo, nadhani mnaelewa. Basi rafiki yake akaona mbona kama ina make sense kweli, hii ni sehemu kubwa ambayo unaweza kufanya biashara tukatengeneza pesa, na kama kuna huyu kiumbe ambao anazungumziwa kwamba anaweza akarudisha mtu ambaye amefariki na mtu akaongea naye, mbona kama hii ni kitu kizuri, umeona? Basi hii nyumba bwana, kwenye hizi picha ambazo zipo kwenye ule ukuta kabla hujaelekea kwenye kile chumba, kinaonekana kina picha nyingi sana, na hizi picha ni picha za wamiliki ambao walishawahi kumiliki hii nyumba. Yaani unaambiwa hii picha hii nyumba inarithishwa kwa kizazi na kizazi. Sasa akawa anaelekea kwenye hicho chumba na yule jamaa ambaye alitoa ile dola 2000 ambaye ni Iris, I mean ni Neil. Sasa Iris akawa amechukua ile funguo ambayo tayari alipewa, kwa sababu unajua umiliki wa hii nyumba ni wa kwake na alipewa kila kitu ambacho kinahusiana na hii nyumba. Akawa amepata ile funguo, akafungua, wakaingia kwenye basement. Hiyo basement ndo kuna kile kiumbe sasa. Sasa wameingia kwenye hiyo basement, hawaelewi kitu gani cha kufanya. Kumbuka kwamba Neil anajua kila kitu. Akawa ameelekea kwenye ile tundu ambalo ndo kile kiumbe ambacho kinaishi kwenye hili basement kinatokeaga. Akakiita kwamba nahitaji kuongea na wewe, hem jitokeze. Iris na kitu akawa anashangaa kwamba huyu anaongea nini, mbona hamna kinachotokea? Jamaa ameongea kama dakika moja kimya. Wakasema kwamba hamna hicho kitu tena bwana, tuondoke. Naona kama vile ulidanganywa tu wewe. Jamaa akasema hem tulieni, kausheni. Nahisi kuna kitu kinakuja. Basi ghafla kweli bwana, kuna hichi kiumbe kikatokea. Kiumbe cha ajabu sana, kimejifunika na limfuko kwenye kichwa. Sasa kila mmoja akawa ameshangaa kwamba he, kumbe kweli. Sasa huyu anakuleje huko chini? Ushaambiwa ni kiumbe wa ajabu, anakula vipi sasa? Basi unaambiwa hichi kiumbe kikatokea hapa. Hao wawili wakawa wameogopa, lakini Neil inaonekana kama vile alishaikujaga maybe hapa. Kwa akawa ana hofu, lakini sio kama wale wawili. Basi kile kiumbe kaka kimetokea na kikaanza kunyoka kwa Iris. Yes, ndo mmiliki na yeye ndo anamiliki pia huyu mzimu. Basi Iris akawa anaogopa. Akamwambia kwamba msinisogelee, kaa huko huko mbali. Kiumbe akatii, akarudi nyuma. Akaona okay, kumbe huyu ananisikiliza mimi. Safi sana. Basi kiumbe akawa amekaa chini na jamaa Neil akamwambia kwamba muamrishe sasa, mwambie kwamba mimi nataka kumuona mke wangu na nimekuja na kidani ambacho, I mean kitu ambacho kinaweza kukamrejesha mke wangu. Basi Iris akamwambia kwamba mkaa kwenye kiti. Jamaa akakaa kwenye kiti, ama kile kiumbe kikakaa kwenye kiti. Na jamaa yetu pia Neil akakaa kwenye kiti, akatoa pete ambayo ilikuwa ni ya ndoa, akampatia yule kiumbe. Yule kiumbe akapokea na akaimeza ile pete ili aweze kumrejesha sasa mke wake, aweze kuongea naye kwa dakika kadhaa hapo. Basi kweli baada ya kumeza ile pete akashtuka sana. Yaani kile kiumbe kaanza kupiga kelele nyingi sana hapo, unaambiwa. Wote wakawa wameogopa. Sasa baada ya dakika kadhaa unaambiwa kile kiumbe kaanza kubadilika, mikono ikabadilika. Na wakashangaa kwamba kimeacha kupiga kelele.
Sasa ndo kimebadilika au vipi? Basi ghafla jamaa yetu akaenda kufunua ule mfuko na hakuamini alichokiona, kwa sababu alitokea mama yake ambaye amefariki miaka 20 iliyopita. Jamaa akawa ameshtuka, amenyanyuka, akasema, "Sio huyu bwana, sio huyu nilitaka nimuone, nilitaka nimuone mke wangu, sio mama yangu." Sasa mama yake kwa nini hakutaka kumuona? Kwa sababu mtu yoyote angefurahi pia kumuona mama yake. Sasa mama yake bwana alimtelekezaga huyu jamaa hapa, na mama yake alijiua, hakutaka kabisa kuweza kuwa na mtoto kwa muda huo hapo wa ubinti wake. Sasa jamaa alikuwa anamchukia mama yake kwa sababu mama yake alijiua, hakutaka kuishi na mwanae. Mama yake akasema kwamba we si Charles, alikuwa anamuitaga Charles. Akasema sikiliza Iris, sitaki kumuona huyu mwanamke. Mimi nimesema nataka kumuona mke wangu, kwa nini ametokea huyu mwanamke? Sitaki kumuona. Mama yake akasema kwamba kweli unamaanisha hicho Charles? Hutaki kuniona mimi? Kwa nini hutaki kuniona? Mimi nimekumisi unajua. Umenimisi? Wewe ulijua kwa sababu yangu ulikuwa hutaki kukaa na mimi. Akaambia kwanza msubiri kwanza, nataka majibu kadhaa hapa kwa sababu umeamua kutokea wewe, sio mke wangu. Hem, niambie, kwa nini uliamua kunikimbia? Kwa nini uliamua kujiua na ukaniacha mwenyewe nikiwa mdogo kabisa? Mimi miaka yangu yote nilikuwa najiuliza kwamba mimi ndio nimekufanya wewe uweze kufariki, kumbe wewe uliamua kujitoa uhai mwenyewe. Kwa nini? Akaanza kumuuliza mama yake. Basi mama yake akamwambia kwamba sikuwa tayari kuwa na mtoto. Mimi nilikuwa binti mdogo bado, nilikuwa nataka nile maisha. Wewe ulikuja kuniharibia ubinti wangu mimi. Sasa mama anamwambia ukweli kijana wake kwamba hakuhitaji kabisa kuwepo naye. Sasa kabla hajaendelea kuongea, muda ukawa umeisha bwana. Ni dakika 2 tu unaweza kuongea na mfu kupitia taswira yake kwenye huo mzimu. Mama akawa amebadilika hapo. Unaambiwa, anamwambia kwa sauti ya kijini sasa ile kwamba ulikuwa unaniharibia ubinti wangu. Jamaa akaogopa kinoma, afu ghafla mama akapotea. Sasa kabla hajapotea mama alimwambia kwamba njoo nikukisi kwa sababu muda mrefu sana nimemisi kukukisi mwanangu. Sasa jamaa wakati anakimbia hapo mama akapotea. Sasa inakaa vipi tena? Sasa ghafla mama akawa ametokea, akamkamata mshikaji, akaanza kumkaba, yani kama vile nataka nikulete na yeye kuzimu, unajua. Sasa hii ilikuwa ni kazi ya Iris kuweza kumkataza huyu jini aweze kufanya asifanye haya mambo. Akamwambia kwamba acha, stop, usifanye hivi vitu tena. Kweli ule mzimu ukaacha, kwa sababu unamtii sana Iris, ndo mmiliki wake, kumbuka. Sasa lile jini likarejea kwenye lile pango lake kule. Jamaa akasema, sikiliza Iris, sio huyo ambaye nilikuwa nataka kuongea naye, nadhani tumefanya mistake. Nadhani ile pete labda ilikuwa inafanana na mamangu. Sikutaka kuongea na mamangu kabisa. Akasema kwamba bwana, turejee kwanza juu. Akawa amerejea juu na Keti akamwambia kwamba pesa yako imeenda, eh? Hakuna kutuambia kwamba eti ulikuwa unataka kuongea na mke wako ametokea mama yako. Hicho sisi hatujui. Ukitaka kuongea na mke wako uje na pesa nyingine. Wakaona hii ndio sehemu pekee ya kutengeneza pesa na wao. Sasa mshikaji akaona, mimi nitaka niongee na mke wangu bwana. Wakamwambia bwana, ondoka. Wewe umefanya mistake mwenyewe, sio makosa yetu. Kwa hiyo wewe chimba bwana. Jamaa akaona haina shida akaondoka. Basi baadaye Iris kumbuka alipewa mkanda kwa ajili ya kuweza kuangalia instructions za hii nyumba. Basi akawa ameplay ule mkanda na akamwona babake anaongea. Akaambia kwamba Iris, kama utakuwa unaangalia huu mkanda basi ujue kabisa mimi nimefariki, sipo duniani, na nakupa maelezo kuhusiana na hii nyumba. Akaanza kumueleza kila kitu kwamba hii ni nyumba ambayo ni ya urithi amemwachia, na akisaini tu mkataba kuhusiana na hii nyumba basi hii nyumba hawezi kuondoka, yani hawezi kukaa mbali na hii nyumba kwa sababu kuna kiumbe ambacho kinamhitaji kwenye hii nyumba. Kinapatikana kwenye basement, na kile kiumbe kina uwezo wa kumrejesha mtu yote ambaye amefariki, ukaongea naye ndani ya dakika 2. Usizidishe dakika 2 kwa sababu ukizidisha dakika 2 kitabadilika, kitaanza kujicontrol na kinaweza kikakuua pia. Lakini pia akamueleza kwamba hichi kiumbe the way unavyo kiruhusu kiweze kurejesha mtu ambaye amefariki miaka mingi iliyopita, unakipa nguvu ya kuweza kujicontrol chenyewe. Kwa hiyo kama unafanya hiyo kazi usifanye mara kwa mara. Yaani usifanye kama vile unafanya kwa faida yako mwenyewe. I mean kwa faida ya kuingiza pesa. Fanya kama vile unataka tu kujua kitu fulani. Unajua utakuwa unafanya labda mara mbili kwa miezi, ama unafanya au mara moja kwa mwezi, umeona? Yaani usifanye often, usifanye kama biashara, kwa sababu watu wanaweza wakawa wanakuja kwa ajili ya kuweza kuona wapendwa zao ambao wamefariki miaka mingi iliyopita, wakawa wanakulipa pesa na wakawa wanafanya kila siku. Sasa the way unafanya kila siku ndio the way hichi kiumbe kinapata nguvu ya kujicontrol. Nielewa? Sasa Iris akawa amesikiliza haya maelezo yote. Na rafiki yake akamwambia kwamba wewe unaona nilikwambia hichi kitu ni hatari, hukunisikiliza wewe. Iris akasema sasa nifanye kitu gani?
Ingalia kuwa ningekuwa nafahamu haya mambo yote kabla ya kuweza kusign ningekataa, lakini nimesha sign sasa. Na umeambiwa kwamba huwezi kukimbia, huwezi kukaa mbali na hii nyumba kwa sababu tayari huu ni mzigo wako mwenyewe. Labda wewe umekufa. Kwa hiyo Kate akamwambia kwamba tunaweza tukakimbia, tukapanda ndege, tukahama mji, tukauza hii nyumba kwa sababu hautaki kuishi hapa, hii sehemu hatari sana. Iris akaona hapana, niende wapi sasa? Sina kazi, sina issue ya maana, sina pesa, nimeachiwa urithi wa nyumba kubwa kama hii ya kifahari ambayo naweza kufanyia kila kitu. Na by the way tuna kiumbe ambaye tunaweza kumtumia tukaingiza pesa. Achana na maneno ya baba yangu kwamba eti oh, yule kiumbe ukiwa unaleta watu kila siku waona wapendo zao, sio kinapata nguvu. Tuachane na hayo maneno, si tuingize pesa tu. Tukiingiza pesa za kutosha tutaondoka. Kate akaona kama ina make sense. Okay, sawa. Basi wakashuka kwenye basement na wakaenda kuandika kwenye ngazi zinazopandisha juu kwamba do not cross. Yani anakiambia kile kiumbe kwa sababu yes ndo anasikilizwa na kile kiumbe kwamba asiwahi kuvuka hapo juu. Anamwambia yule kiumbe, anamwandikia hapo maneno mekundu kwamba usiwahi kuvuka hapo juu kwenye ngazi. Basi akameangalia lile pango akaona okay, kwani kule kuna nini? Mbona sielewi? Ni kwamba ni kishimo tu ama kuna jumba pia huko ndani? Alikuwa anatamani kujua, lakini akaona okay sawa, ngoja niondoke. Sasa leo akawa ameelekea kwa jamaa yetu yule Neil, kwa sababu mshikaji ndo anatoa pesa bwana. Anataka kumwambia kwamba vipi umepata pesa kwa ajili ya kuweza kwenda kuongea na mke wako tena. Sasa alipoondoka huku nyumbani amebaki Keti. Keti akawa amechukua mtungi wa gesi akawa ameuziba kwenye ule mlango pale kuhakikisha kwamba huyo huko wa ndani huyo kiumbe hatoki nje. Sio, umeelewa vizuri? Basi akati anataka kuondoka sasa kwenye huo mlango, akashangaa picha moja imeanguka. Kumbuka kwamba mmiliki ndo anaweza kufanya chochote kwenye nyumba, lakini sio mtu ambaye ni baki. Basi Kate akaangalia ile picha, ni kwa nini imeanguka? Basi akachukua akakuta kuna picha ya moja kati ya wamiliki. Nimekwambia kwenye ule ukuta kuna picha za wamiliki ambao waishe kumiliki hiyo nyumba. Basi yeye hakujua, akaanza kuangalia ile picha na nyuma ya picha akakuta kuna maelezo, kuna jina la huyo mtu ambaye yupo kwenye picha, lakini pia mpaka address yake. Akaona ngoja nikamsearch kwenye mtandao ni nani huyu jamaa. Basi ameenda kusearch kwenye mtandao akakuta ni moja kati ya owners ambao wanamiliki hiyo nyumba, waishe kumiliki miaka ya nyuma. Akajiuliza owner. Sasa wakati anaangalia na zubazuba, anaangalia counter, anamkuta yule owner ambaye yupo kwenye picha, anamwangalia, afu jamaa alikuwa kama vile anapiga zake kinanda. Hi! Akawa ameshtuka, jamaa akaanza kucheka. Unaambiwa Iris akachukua zake kuna kifimbo hapo, akataka kwenda kumfuata kumpiga, lakini jamaa akawa amepotea. Sasa mauzauza haya yameanza vipi tena? Akame potezea. Sasa huku kwa Kate, I mean kwa Iris ameongea na mshikaji wetu Neil kwamba una mpango tena kuja kuongea na mke wako, na vipi, una uhakika kwamba hicho kitu ambacho unataka ukijua kwa mke wako ni kitu muhimu? Jamaa akasema ndio, anataka kuweza kufahamu kwa nini mke wake aliweza kumfanyia kitu kimoja ambacho tutakijua mbele. Basi jamaa akawa amepewa nafasi ya kuja kumwangalia tena. Basi mshikaji amekuja hapo, akawa amekuja na kidani cha mke wake sasa hivi, mkufu. Akawa amempatia ule mzimu pale na ule mzimu ukameza huo mkufu. Na kweli leo ikawa ni maajabu, ametokea mke wake kweli bwana. Jamaa aka smile sana, akacheka. Ah, mke wangu. Akaambia kwamba Neil, niko wapi kwani hapa? Mbona unanitisha, hapa ni wapi? Na mbona unalia? Basi unaambiwa Neil akamwambia kwamba nimefurahi sana kukuona, ni muda mrefu. Huyu mke wake hakujua kwamba yeye sasa hivi amefariki. Akamwambia kwamba niko wapi, mbona umenifunga? Na wale ni wakina nani? Neil akamwambia kwamba usijali kuhusiana na chochote. Na sasa hivi nimefurahi kukuona. Sasa kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba una dakika 2 tu za kuongea na mtu ambaye amefariki. Na huku upande wa pili Iris alikuwa ameshika ile saa kwa ajili ya kuweza kuweka time kwamba jamaa wangu upitizi dakika 2 hapo, kwa sababu yani ni hatari ikipita hiyo dakika 2. Mshikaji wetu sasa kwenye kuongea na mke wake pale, sio akaanza kubembelezana. Oh, mke analia, jamaa analia. Kila mmoja akawa anambembeleza mwenzie na muda ukawa umeishia hapo. Basi mshikaji wetu akaambia, oya, muda umeshaisha. Naomba umvalishe mfuko huyo mwanamke. Basi jamaa wetu akawa anataka kujua zaidi kwamba kwa nini ulinifanyia vile? Mke wake naye anamwambia, kwa nilikufanyia kitu gani? Mbona sikuelewi? Unaongea nini Neil? Sasa jamaa anajua kabisa mke wake kuna kitu alikifanya mpaka akawa imepelekea mke wake kufariki. Sasa mke wake hajui, anamwambia kwamba mimi sikumbuki chochote. Nakumbuka mara ya mwisho mimi nilikuwa kwenye gari, sijui nilipata ajali. Kitu gani kinaendelea? Basi akati hajajua kitu ambacho kina mke wake, kitu gani ambacho kilimfanya mke wake afariki. Unaambiwa muda ukawa umeisha na taa zikazima. Kumbuka ikipita dakika 2 taa zinazima, afu ule mzimu unaanza kujicontrol. Sasa taa zikazima, alafu ule mzimu ukaanza kujicontrol. Ukaanza kulia kwanza. Unalia hapo. Iris akasema kwamba wewe msubiri. Njoo hapa.
Mzimu umetulia unamsikilizia tu. Iris alivyosogelea unaambiwa ukamrukia, ukaanza kumkaba. Sasa kwenye kumkaba pale akauambia kwamba hebu ondoka, eh? Basi kwa sababu unaambiwa, kwa sababu ni siku za mwanzo mwanzo, nguvu hazijaanza kuwa nyingi kwa huo mzimu, zikamsikiliza zikaondoka. Likarudi zake kwenye pango. Iris akawa ameshangaa sana kwamba kumbe kila kitu alichokiongea mzee kwenye ile instruction ni kweli. Basi huku jamaa yetu akawa ameshangaa kuona mke wake leo amemuona, lakini hajapata majibu kamili ambayo alikuwa anayataka. Nakumbuka huyu jamaa akija hapa anatoa pesa za kutosha. Akaambia kwamba aisee, nitakuja tena, sijaridhika kwa kitu ambacho nimekipata siku ya leo. Basi akati Iris amekaa hapo kwenye kakioo kwenye counter pale, anamuona babake. Akamwambia kwamba mzee, unitishi, unitishi tena. Yaani sasa hivi Iris ana roho ngumu, ni kama vile yani unajua amevalishwa roho fulani ya kimonster. Akamwambia mzee, unitishi tena. Basi mzee akaanza kumpa story kitu gani ambacho kilitokea. Sasa mzee unaambiwa alikuwa amekaa sana kwenye nyumba na alikuwa hana ndugu yoyote. Kumbuka mwanae alikuwa ametengana naye muda mrefu. Afu mzee inaonekana ameshachoka kabisa, alikuwa anaumwa. Basi akawa ameenda kumuona mke wake ambaye alifarikigi pia. Akawa ameenda kumlisha kidani cha mke wake ule mzimu, ule mzimu ukajibadilisha ukawa mke wake na Owen ambaye ndo baba yake na Iris. Basi jamaa akamwambia kwamba mke wangu, nimechoka sana na nahisi pia umri wangu umeenda, naumwa. Nimechoka kuishi. Nimechoka kuwa mrithi ama kuilinda hii nyumba kwa sababu huwezi kuvuka, huwezi kuondoka mbali na hiyo nyumba, inabidi ukaage hapo kama vile yani wewe ndo mlinzi. Mke wake akamwambia kwamba subiri, usiondoke. Na ikiwezekana naomba uniachie huru. Turudi tuishi pamoja. Kumbuka kwamba huyu anayeongea hapo ni mzimu, unajua. Yaani anaweza kawa anaongea mke wako ambaye amefariki muda mrefu, lakini kuna baadhi ya maongezi mzimu ana control. Akawa anamwambia jamaa kwamba asijiondoe na ikiwezekana amfungue aweze kuishi maisha yao kama walivyokuwa wanaishi zamani. Jamaa akasema we acha masiara. Jamaa akawa amechukua mafuta akaanza kunyunyuza hapo, anamwambia kwamba mwisho wako ndo leo. Na wewe sio mke wangu, wewe ni mzimu. Kwa hiyo nataka nikuteketeze hapa. Basi yule mwanamke ambaye ndio huyo mzimu sasa akaona huyu jamaa mbona uko serious anataka kuniteketeza mimi. Akamwambia usifanye hivyo. Jamaa akasema hapana. Mwisho wako ni hapa na hamna mtu yote ambaye anatakiwa kurithi nyumba tena. Anatakiwa tuteketeze kila kitu. Basi hapo hapo lile mzimu likajibadilisha, yani likatoka kwenye taswira ya mke wake likarejea kwenye taswira yake yenyewe. Likaambia kwamba haiwezekani. Na jamaa alivyowasha kibiriti pale, unaambiwa akajisahau kwamba yupo ndani ya yale mafuta ambayo ameyazungusha. Basi akajikuta amedaka moto na yeye. Sasa kwa sababu alikuwa ni mzee, umri umeenda, lakini pia anaumwa. So akajikuta ule moto unaanza kumuunguza na yeye. Ndio tunaona pale mwanzo alikuwa anaungua na moto. Kwa hiyo hakufanikiwa kuliua lile mzimu. Alijiunguza mwenyewe. Basi baadaye, kumbuka ni mzee anazidi kumuelezea Iris kinachoendelea kwenye nyumba. Yule mzee akawa ameelekea kwenye basement na Iris akawa amemfuata. Akamwambia baba, unaenda wapi? Usiende kwenye hilo lipango, ushaniambia mwenyewe kwamba hutaki kuingia humu, ni hatari. Mzee akamwambia kwamba usijali. Akamgeukia mwanawe. Iris akamwambia baba, mbona kama vile ngozi yako inabanduka? Mzee akaanza kujibandua, anakuta kweli anabanduka ngozi. Sasa ghafla akajibandua kabisa ile ngozi, likatokea lile mfuko, yani ni ule mzimu ambao ule mfuko ambao anavaga ule mzimu. Iris akaona huo unaniulia baba yangu, akaanza kulikaba lile mzimu. Kaba sana ule mzimu hapa. Na akati na ukaba ule mzimu, kumbe ilikuwa kwenye njozi bwana. Sasa kwenye njozi huku pia anajikuta anajikaba. Yaani kwamba ule mzimu kumbuka ni yani yeye ndo anaumiliki. Kwa hiyo kila kinachotokea kwenye ule mzimu, ule mzimu ukiumia na yeye anaumia kwa sababu ni roho moja sasa hivi. Sasa huko upande wa pili akajikuta anajikaba sana kidani ambacho alikivaa pale, kwa sababu kwenye ndoto alikuwa anamkaba ule mzimu. Sasa bahati nzuri ni kwamba Kate alikuwa karibu, so akamsogelea pale akakata kile kidani. Umeona? Wakawa wanataka majibu ya maswali ambayo alikuwa nayo kwamba hii nyumba kwa nini? Yaani kwa nini na haya mambo yote? Sasa Kate akawa amemuonyesha ile picha yule mzee ambayo ilianguka pale kwenye ukuta na akaifanyia research, akaonekana kama yule mzee pia alishawahi kumiliki hiyo nyumba. Akaambia kwamba nimeona hii picha na huyu jamaa pia alishawahi kumiliki nyumba na kuna address yake hapa, unaweza kumfuatilia. Hii nyumba sio sehemu nzuri kabisa unajua. Lakini alichokuwa anakiongea hapa, wako mbali kidogo na ile nyumba pale. Iris akaona kama mbona kama Kate ananionea wivu. Mbona kama huu urithi ni mkubwa sana na ni kitu cha thamani, alafu yeye ni kama vile hataki mimi niweze kukimiliki hichi kitu, au anataka yeye ndo angepewa hichi kitu. So akaanza kuona kama rafiki yake ni kama vile anamuonea wivu. Mbona sikuelewi Kate? Una shida gani kwani?
Akaanza kumchana kweli kwamba wewe unataka nini? Mbona hichi ni kitu kizuri, wewe unaniambiaje ni kitu kibaya? Kate akamwambia kwamba hapana, hichi sio kitu kizuri kabisa kwenye maisha yako. Akaambia kwamba achana mimi, unanionea wivu wewe. Unataka turejee mjini tuendelee kuteseka? Mimi sitaki kurejea niendelee kuteseka mjini. Niko sehemu salama tayari. Basi Kate alipomwambia hivyo akajisikia vibaya sana. Akaona rafiki yangu anaona kama anamuonea wivu. Sawa, akapanda zake gari, akaondoka, akaamua kwenda kwenye ile address iliyopo nyuma ile picha ya yule mzee ambayo ilianguka kwenye ukuta. Basi amefika kwenye hili jengo hapa, ni la zamani sana, inaonekana hamna mtu anayeishi sasa hivi. Basi akaingia kwenye hili jengo, akaanza kuangalia vitu ambavyo vinapatikana hapa. Na kweli akakuta kuna picha za yule mzee na akakuta information nyingi sana ambazo alizichukua. Sasa huku upande wa pili ikabidi Iris arudi nyumbani aende kwenye basement kwa ile mzimu, akachukua kitu ambacho kinashabihiana na baba yake ambacho alikuwa anakitumia, ambayo ni saa. Akaenda akampatia yule mzimu aweze kumrejesha baba yake, aongee naye hapa kidogo. Basi mzee akawa amerejea hapo na Iris akamwambia kwamba kwa nini ulinichagua mimi? Mimi na wewe tulikuwa hatuna ukaribu wote. Kwa nini uliamua kunipatia hii mikoba, yani kama kibongo bongo tungesema mikoba? Kwa nini unipatie hii kitu, yani mimi ndio nimiliki? Mzee akamwambia kwamba mimi sikukuchagua wewe na nilikuwa sihitaji kabisa uweze kuingia kwenye hii laana ambayo maana hii ni kama laana. Lakini nashangaa nani amekutafuta wewe mpaka kukuambia kwamba mimi nimekuachia mikoba? Mimi sikukuachia mikoba wewe. Si umeelewa? Na akaambia kwamba ikiwezekana ungeondoka kama ungekuwa hujasaini ile mikataba, lakini kama umesaini ile mikataba hauwezi kuondoka kabisa, huwezi kulikimbia hili dubwana hapa. Yaani hili dubwana inabidi liwe na wewe mpaka wewe utapofariki na utapomwachia mikoba mtu mwingine. Umeona? So mzee anamchana hapa, anamwambia kwamba huwezi kabisa kufanya chochote kama ulisaini. Umeona? Basi Iris anagundua kwamba muda umeisha. Mzee anamwambia kwamba haya, unataka kufanya kitu gani? Mzee baada ya muda kuisha, yeye hakuweza kubadilika. Akaanza kuungua kama alivyojiunguza mwanzoni kule. Basi Iris akawa anasikia uchungu sana kumuona babake analalamika hapa. Na baba akamwambia kwamba kitu kimoja naomba uweze kunisaidia. Usiwahi kunirejesha tena kuongea na wewe. Si umeelewa? Sasa wakati huo huku Kate amechukua information zote kwenye ile nyumba ya yule mzee. Akawa anampigia simu nani? Iris, anamwambia kwamba nimepata information muhimu sana ambazo natakiwa mimi na yeye tuweze kukaa tuzijadili kiundani. Basi moja kwa moja akawa amekuja kwenye ile jumba. Iris huko amechanganyikiwa. Anaangalia ule mkataba ambao umeusaini, ambao una saini za watu wengi sana ambao ishi kumiliki hii nyumba. Akaona sio shida. Shida si ni huu mkataba, ngoja mimi niuchome moto. Basi akawa ameumwagia mafuta, anataka kuuchoma moto. Bahati mbaya bwana, huu mkataba uchomeki moto. Ni mkataba wa kuzimu. Kwa hiyo uungui wala nini, unaambiwa. Basi muda huo sasa amefika hapa Kate. Anamuita Iris, Iris. Anagundua kwamba kwenye basement kulikuwa ni wazi kule. Anaingia anakuta kuna saa ambayo ni ya babake na Iris. Anagundua kwamba Iris alikuwa anaongea babake huko au? Basi wakati huo likatokea lile mzimu. Anageuka anakutana na lile mzimu. Oya, vipi? Kitu gani tena? Lile mzimu akati anataka kulikimbia likajibadilisha likawa yule mzee ambaye alimfuata kwenye ile nyumba ambayo alienda kule kupitia ile address ambayo aliona kwenye ile picha. Yule mzee akamwambia kwamba wewe unatafuta nini? Unaonekana kama ulikuwa unataka kuongea na mimi. Hebu ongea na mimi sasa. Basi Kate akamuuliza kwamba kwani kwenye hii nyumba kuna haya mauzauza yote? Shida ni nini? Basi huyu mzee akaanza kumueleza ukweli, akamwambia kwamba bwana, kwenye hii nyumba kweli kuna mauzauza. Na hii ni laana ya miaka 400 iliyopita. Yaani kwenye kijiji kimoja kulikuwa na binti ambaye alikuwa na uwezo wa kurejesha watu ambao wamefariki na wakaongea na wapendwa zao. Sasa yule mtu akawa anawashangaza wakubwa wa falme hiyo kwamba kwa nini ana huo uwezo? Huyu binti ana kitu gani ambacho ni special sana? So alikuwa anataka zile nguvu zake, lakini walikuwa wanashindwa kuweza kuzipata zile nguvu za yule binti. Na anafanyaje fanyaje hicho kitu? Basi waliona yule binti anaweza kaa ni laana, kwa sababu ni kama vile watu wakaanza kuacha kuabudu wafalme, wanamwabudu yule binti kwa sababu ana uwezo mkubwa. So wafalme wakaamua kumchoma moto akiwa hai yule binti. Sasa walivyomchoma moto, kumbuka yule binti alikuwa ni tayari ni mtu special. Kwa hiyo hakuweza kufa hivi hivi kama binadamu wa kawaida. Akatengeneza laana kwenye huo mji. Basi unaambia huo mji ukawa una viumbe wanakufa ovyo, wanyama wanakufa ovyo, magonjwa yanatokea ya ajabu. Basi walivyogundua hivyo, wakawa wametengeneza, walipochoma pale moto kwenye ule mwili wa ule binti, wakatengeneza uzio mkubwa sana kuziba ile eneo hapo. Umeona? Basi walivyotengeneza huo uzio, wakawa wameuficha huo mzimu kwenye huo uzio kwamba hamna mtu yoyote ambaye ataweza kuuona. Sio, umenielewa vizuri? Basi miaka ikawa imepita, na baada ya ile falme sasa kuisha, ikawa imekuja falme nyingine.
Wakawa watu wanaumwaumwa ovyo, watu wanafariki. Umeona? Na mmoja kati ya wafalme alikuwa anatamani sana kuweza kuwaona wapendwa wake ambao walishawahi kufariki. So wakaona njia sahihi ya kuweza kuwaona wapendwa zake ni kuweza kulirejesha lile mzimu ili aweze kuwa anaongea na ndugu zake. So akaenda kutengeneza pia shimo pale kwenye ile ukuta, akachimba. Ndio lile shimo ambalo tunaliona mpaka leo kwenye ile nyumba. Kwamba ile ni sehemu ambayo yule mzimu alikuwa anatoka, anakuja, yule mfalme anaona ndugu zake, alafu linarejea baadaye kule. So ndo analipa taarifa. Keti akasema sasa tuna uwezo gani wa kuweza kulisimamisha lisiweze kufanya mambo yote, kwa sababu hii ni hatari. Basi mzee akasema kwamba huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe sio mmiliki. Na unajua nini kinafuata hapa sasa hivi? Basi akalisogelea, amini likamsogelea Keti na likamuingia likamuua. Umeona? Wakati huo pia huku Iris anapata ufahamu, ananyanyuka, anasikia simu inaita. Nani anapiga simu? Anapokea simu, anakuta ni rafiki yake Keti. Keti anamwambia kwamba nipo kwenye hii basement huku, njoo nisaidie, nimetekwa. Naenda kuuawa. Iris akawa ameshangaa, naenda kuuawa Keti tena vipi? Basi moja kwa moja akawa amekimbia kwenye ile basement, anaangalia, anasikia ile sauti inatokea kwenye ile pango mule ndani. Rafiki yake Keti anamwambia kwamba njoo nisaidie. Sasa kumbuka Iris anajua kabisa hutakiwi ama huruhusiwi kuingia kwenye ile pango, aishakatazwa. Lakini akaona rafiki yake anamuita, anamuita yani tena kama vile yupo kwenye maumivu. Akawa anasikia uchungu sana, akaona hapana, lazima nikamsaidie rafiki yangu. Basi moja kwa moja akawa ameingia kwenye ile pango. Na ni sehemu ambayo ni kubwa tu, wala sio kishimo kidogo. Basi akajikuta anaingia na kuingia na kuingia na kuingia ndani. Bahati nzuri akaja kumkuta Keti huku. Anasema kwamba ni mimi umenipata. Basi akaambia kwamba njoo tuondoke sasa. Sijui tutaweza kubahatisha kuona hiyo njia, maana ni sehemu ya ndani sana. Basi wakati anataka kutoka nje, akawa ameangusha kichungu fulani hivi kwa bahati mbaya. Sasa wakati anaangalia alipoangusha kile chungu, anabahatika kuona miguu ya mtu. Ile miguu ya nani? Sasa wakati ameenda kusogea kuangalia ile sura ya yule mtu, anagundua ndo sura ya rafiki yake Keti. Ina maana aliyekuwa naye pale sio Keti. Huyu nani tena? Anagundua kwamba kumbe Keti amefariki muda mrefu sana. Akageuka kumwangalia yule mtu ambaye inasadikika sasa ndo Keti amekuja kumsaidia. Akakuta ile jamaa linacheka. Linamwambia kwamba huwezi kunidefeat. Anajua mimi na wewe nani mwenye nguvu. Umeona? Basi hapo hapo Keti, I mean Iris akawa amechanganyikiwa na kujua kwamba Keti aishafariki muda mrefu na hili ni lile mzimu tu linataka kujicontrol miaka yote iliyopita, linataka kuja kulipiza kisasi kwa watu ambao walimchoma akiwa hai. Umeona? Basi Iris akapata upenyo, akakimbia akatoka kwenye ile lipango, na bahati nzuri Neil alikuwa karibu, akaja akamsaidia. Basi Neil akampatia vidonge pale vya kutuliza maumivu, akaambia kwamba utakuwa sawa tu. Umeona? Sasa wakati huo sasa Neil kumbe naye alikuwa na ya kwake. Akaanza kutamani kile kitu ambacho Iris anacho. Anajua kabisa hii ni pesa. Kumbuka nimekwambia kwamba yule mtu ana uwezo wa kumrejesha ndugu yako ambaye amefariki. So anaona kabisa hivi nikitangaza hapa mjini kwamba naweza nikarejesha watu ambao wamefariki, watu wakaja kuongea na ndugu zao ambao wamefariki, hiyo si ni pesa? Lakini pia huo uwezo, mbona huyu binti kama vile huwezi kutumia, mimi na uhitaji. Unajua mimi ni kiasi gani, ni namna gani naweza nikautumia huo uwezo? Akawa anatamani sana hicho kitu. So alichokifanya, alimpatia zile dawa ambazo ni za kutuliza maumivu, kumbe zilikuwa ni za kumfanya alale Iris. Iris amekunywa zile dawa akalala. Wakati huo sasa Neil akachukua ile opportunity ya kwenda kuongea na mke wake kwa mara nyingine, na akawa ameenda na mkataba ambao ulikuwa ni wa Iris ameusign kumiliki hiyo nyumba na hilo lijini pia. Kumbuka, ukimiliki nyumba umiliki na hilo lijini. Basi amepeleka kule chini na akaanza kuliuliza lile lijini kwamba na uwezo wa kusaini pia mimi hapa nikawa mmiliki. Basi wakati huo lile jini kajibadilisha likawa mke wake. Akasema kwamba kwa nini unataka kufanya hivyo? Akasema kwamba kwa sababu nataka niwe mmoja kati ya watu ambao namiliki pia hichi kitu. Mke wake akasema kwamba sawa. Hivi kwa nini nimekufa? Sasa kitu ambacho nataka nikustaajabishe ni kwamba huyu jamaa alimuua mke wake mwenyewe. Alimuua kwa sababu mke wake, jamaa alikuwa anahisi mke wake anamchiti na rafiki yake. Sasa mke wake alikuwa hajui kwa nini amefariki. Kwa ndo anakuwa anamuuliza jamaa kwamba kwa nini nimekufa? Jamaa akasema kwamba ni wewe, kwa nini unataka unikimbie? Kwa nini unataka uondoke kwenye maisha yangu? Mke wake akasema mbona sikuelewi. Akasema ndiyo, ulitaka kutoka na rafiki yangu. Akasema kwa hiyo ulifanya nini? Jamaa akasema kwamba ilinibidi nifanye hivyo. Basi mke wake akawa amepata hasira hapo. Lakini kwa sababu lile mzimu lipo ndani yake, likaona okay, hii ndio advantage ya kuweza kumtumia jamaa pia. Likamwambia lakini unajua nini? Sikutaka kukimbia, nilikuwa tunaogopa. Sasa unajua unaweza ukarejea kwenye yale maisha yetu ya zamani. Unajua naweza nikarejea tukawa naishi kama zamani. Sasa cha kufanya ni wewe ukamuoe yule binti Iris, kwa sababu yeye ndo ananicontrol mimi. Sasa muue ili mimi nisiweze kubadilika, nisiwe mzimu, niwe mke wako tu yule yule.
Kumbuka akifanya hivyo jamaa pia anakuja kuuliwa na ile mzimu, afu huyu mzimu anakuwa yuko free tena, hamna anayemcontrol na atakuwa anasababisha matatizo mengi sana, kwa sababu yeye anadai anataka kulipiza kisasi kwa watu waliomchomaga moto miaka ile. Basi jamaa akasema kwamba Iris hawezi kugundua chochote. Akaambia hapana, anatuona. Jamaa ndo anageuka nyuma na muona Iris, akaanza kumfuata Iris kwamba ameshajua kitu ambacho anataka kumfanyia. Basi Iris huku amekuja amekabwa na mshikaji. Iris akasema wewe sikiliza, yule jamaa yule mzimu anakudanganya, yule sio mkeo, mke wako ashafariki muda mrefu sana. Kwa hiyo anakudanganya tu, usimsikilize hata kidogo. Jamaa akasema hapana. Unajua kiasi gani nampenda mke wangu na nataka niwe naye. Ase, sina budi ya kuua. Basi Iris akaona oh, jamaa yuko serious, basi akapata upenyo, unaambiwa akakimbia akapanda kwenye paa. Jamaa unaambiwa akamfuata huko huko. Wakaanza kugombana gombana gombana. Iris akafanikiwa kuchukua kigae kimoja kwenye hicho kirufu hapo, akampiga mshikaji, akamponyoka, akataka kukimbia. Sasa wakati anataka kushuka kwenye ile ngazi, kushuka chini kabisa ya gorofa, unaambia jamaa akamshika. Akaambia kwamba nisamee. Iris akasema usinifanyie hivi, uko serious? Jamaa akasema nisamee, mke wangu ni muhimu zaidi, akamwachia unaambiwa. Iris aliposhuka chini moja kwa moja ni sehemu ya mbali sana, akawa amefariki. Basi jamaa akawa amerejea kwenye basement na akaenda kumrejesha tena mke wake kwa sababu muda ulikuwa umeisha. So akawa amechukua simu ya Iris ile na akawa anataka kufahamu information kadhaa kuhusiana na hii nyumba ili aweze kuwa sasa mmiliki halisi. Unajua huwezi kumiliki tu kitu ambacho hujui kama yeye Iris alipata information kutoka kwa baba yake, na yeye pia jamaa anatakiwa kupata information kutoka kwa mmiliki ambaye alipita. So akachukua simu ya Iris kwa sababu ni kifaa ambacho Iris alikuwa anatumia, akampa yule mzimu, akamwambia kwamba mrejeshe kwanza huyo binti, nataka nimuulize maswali kadhaa. Basi mzimu kweli ukamrejesha Iris, na Iris alikuwa amelala pembeni pale, jamaa aliingia naye mpaka kwenye basement kule kwa ajili ya kuficha mwili. Basi Iris pia kama ametokea pale, yupo kwenye taswira ya yule mzimu. Akaambia kwamba unataka nini? Jamaa akasema kwamba nawezaje nikasaini mkataba kwamba mimi ndo mmiliki sasa hivi? Iris akasema hivi una akili vizuri? Hebu fikiria. Mimi ndo nilikuwa namiliki huyu mzimu. Na mimi ndo mtu wa mwisho kusaini kwenye yule mkataba. Na mimi ndo nimefariki. Ina maana yule mzimu yuko free. Si unaelewa vizuri? Jamaa hakuna kitu ambacho anapata. Zaidi zaidi asubiri kufa tu, kwa sababu aliyekuwa anamiliki mzimu amefariki. Na mzimu ulikuwa unakontroliwa na yule jamaa ama yule mhusika ambaye alikuwa anamiliki. So yule mmiliki amefariki. So mzimu anajicontrol mwenyewe sasa hivi. Unaambiwa hapo hapo kabadilisha macho, mshikaji aamini, akavutwa unaambiwa. Akaambiwa kwamba wewe sikuui mimi, utakuja kuua ndugu zako. Basi mke wake kwa sababu aliambiwa kwamba yeye jamaa ndo amemuua mke wake, mke wake akaja hapo. Unaambiwa akachukua advantage na mama yake mshikaji akaja, wakaanza kumuua mwana, yani ndugu yao wenyewe. Iris akana muangalia jamaa anavyoteketea tu kwamba mpumbavu wewe. Ulikuwa unadhani unaweza kumiliki hichi kitu? Sasa huyu mzimu bwana, ulichokifanya ni ukamuua mshikaji, alafu ukachukua ule mkataba ambao watu walikuwa na sign wamiliki wa hiyo nyumba, ukauchoma moto, kwa sababu yeye ndo alikuwa na nguvu zote. Akachoma moto ule mkataba kwamba hata mmiliki sasa hayupo. Huu mzimu unajicontrol wenyewe. Na cha ajabu zaidi likachoma na hii nyumba yote, kwamba hakuna tena hii nyumba hapa. Kwa hiyo mzimu unaenda zake mtaani huko, unaenda kutafuta watu ambao walishai kumchoma moto akiwa hai miaka 400 iliyopita. Sasa sijui utawapatia wapi? Ni miaka mingi imepita. Na huu mzimu ulikuja kufanya nini mtaani? Haya ni maswali ambayo tuliachiwa kwenye hii movie hapa. Sasa inawezekana kuna part 2, na wewe unahisi mzimu ulienda wapi? Hii ni story ya kushangaza sana, kusikitisha sana na kutisha sana. Sasa kama unataka kuangalia hii movie inaitwa Baghead, unaweza ukaitafuta sasa hivi ukaangalia. Mimi ni Solid CK. Dondosha comment yako hapo chini, niambie unahitaji kuona part 2, tuendeleze part 2 ama inakuwa vipi. Lakini pia hii ni style mpya ambayo tutakuwa nafanya. Kwa kama umependezwa nayo, unaweza kuniambia kwenye comment section pia. Tuendelee nayo ama tupotezee, tuendelee na mambo mengine. Mimi ni Solid CK. Thank you for your time, thank you for watching, subscribe. Bye bye.